Wanavua samaki kwenye lile ziwa, wamevua samaki usiku kucha, hawajapata chochote. Bwana asifiwe sana. Hawajapata chochote. Lakini Yesu alipojitokeza akapanda kwenye chombo cha Petro ambacho nadhani ilikuwa inaitwa boti. Amen. Akahubiri, akahubiri, akahubiri pale, akahubiri pale. Baada ya kumaliza kuhubiri akasema hivi, Petro, hivi nina kitoweo hapo? Amen. Akasema Bwana. Sasa Yesu akasema hivi, hakuwauliza hivyo. Akasema kwamba hivi mna kitoweo. Yamkini alijua tu kwamba hao watu wamefanya hii kazi ya kuchosha usiku kucha, hawana kitu chochote. Akasema baada ya kuhubiri akasema hebu shusha sasa nyavu zenu. Bwana asifiwe. Petro akabisha. Akasema Bwana we, sisi tumefanya hii kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata chochote, lakini kwa neno lako ninazishusha nyavu. Amen. Kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walihangaika usiku kucha, walitaabika usiku kucha, walihangaika usiku kucha, walitaabika usiku kucha, hawakupata chochote kwa sababu hawakuwa na Yesu, hawakuwa na Mungu, hawakuwa na msaada. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alipojitokeza muda ule na kipindi kile, na akawaamuru ya kwamba sasa wavue samaki zao. Amen. Sasa alipoamuru kwamba wavue samaki zao, sasa walipovua zile samaki wakasema ya kwamba huyu mtu ni wa namna gani? Maana waliona samaki nyingi wamezishika, wamekamata samaki nyingi. Amen. Sasa manake Yesu alivyokuwa hayupo hawakupata chochote, na Yesu ambavyo alipojitokeza akawasaidia wakapata chochote. Uelewe ya kwamba hata unapofanya biashara bila Yesu utafanikiwa kwa faida ya muda mfupi, ama hautafanikiwa kabisa. Unapolima mashamba, unapofuga mifugo, unapojihangaisha na shughuli zozote zile, hautafanikiwa bila msaada wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mshangilieni Bwana. Haleluya. Neno la Bwana liwajia wana wa Israeli likasema hivi, angalieni nawaambia. Bwana asifiwe sana. Msije mkamsahau Bwana Mungu wenu kwa kuziacha amri zake, kwa kuziacha sheria zake, kwa kuziacha hukumu zake, mkatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Angalieni sana mtakapokula na kunywa na kushiba, na maongeo ya kundi yenu yakaongezeka, ng'ombe zenu zikaongezeka, punda zenu zikaongezeka, watoto wenu wakaongezeka, dhahabu zenu zikaongezeka, mashamba yenu yakaongezeka, moyo wenu usije ukainuka na kusema ya kwamba ni mkono wangu ulionitajirisha, bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa sababu ndiye Mungu awapaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya! Maana yake unapojihangaisha na shughuli za kila namna, unapojitaabisha usiku na mchana, ukumbuke ya kwamba ni Mungu anayekupa nguvu, ni Mungu anayekupa uzima, ni Mungu anayekufungulia fursa, ni Mungu ambaye anakupa akili na maarifa ya kufanya biashara inayoweza ikakufaidisha. Haleluya, haleluya. Sasa huyu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hata mtumishi wa Bwana Daudi alipoangalia yamkini, akaangalia kwenye milima, akaangalia kwenye mabonde, wakati wa shughuli, wakati wa mahangaiko, wakati wa taabu mbalimbali, alipoangalia, alipotazama, akaona hakuna msaada mwingine. Akasema nitatazama milima, nitaona msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu ni katika Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye hataacha mguu wangu unaswe na simba, hataacha mguu wangu ukaliwa na nzige, hataacha mguu wangu ukatereza. Akasema ya kwamba atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo, atakutunza, atakufanikisha, atakuongoza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata akadiriki kusema ya kwamba wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele yote. Maana Bwana asema hivi ya kwamba kama vile milima inavyozunguka ule mji wa Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo. Haleluya. Unahangaika, yani tatizo unahangaika, tatizo hauamini, yani tatizo hauamini, unadhani kila kitu ni historia na hadithi. Tatizo hauamini. Bwana asifiwe sana. Tatizo hauamini. Kuna siku moja nikawa nalima shambani na mama. Mama akasema hivi, Sasa nikawa namfundisha mama kwa habari ya watu wanaosakafia makaburi. Nasema mama, hivi unajua watu wanachokifanyaga? Maana yake wanasakafia mifupa. Na kuna mtu mwingine, yani kwa akili zake kabisa, shida zimempiga huko, biashara haiendi, mifugo imeharibika, sijui shida zimempiga huko, anaenda kwenye kaburi, eti babu yangu, eti sijui mama yangu aliyekufa miaka sijui elfu iliyopita. Sasa huyo mtu mara sijui anang'olea makaburi, mara sijui anasakafia makaburi. Nikasema hivi mama, hivi unajua hao watu wanachokifanyaga? Yaani wewe unaenda pale, kumbuka kwamba huu hapa ni mwili na ni mifupa ambayo itaishia hapa. Nikasema hivi mama, hebu sikia, yaani hawa watu huwa wanasakafia mifupa. Nasema hivi, unajua nini maana ya kuzika mtu? Akasema ehe. Nikasema hivi, tunapomzika mtu maana yake ni hivi. Ninamfundisha ni mama huyo aliyenizaa. Nikasema hivi, kumzika mtu maana yake, maana ameshatutoka tayari. Sasa ule mwili wake tunauhifadhi mahali pazuri ili uoze mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili unapokuwa hapa nje hapa usitunukie wala ule mwili wake usije ukaliwa na nini na mbwa wala na wanyama. Sasa ndio maana tunachimba kaburi ili tuhifadhi ule mwili pazuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Ili usije ukawa hapa juu hapa ukawa unatunukia na ukaliwa na nyama na nini na wanyama sio na nini. Sasa tunachimba kaburi ili tufanyeje? Tuhifadhi huu mwili pazuri. Nikasema hebu angalia sasa hawa watu. Yaani mtu akifa eti mtu anaanza kuhangaika kutafuta mafedha huko, kutafuta sijui sementi, kutafuta sijui marumaru, eti anasakafia ile mifupa na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.